Habari, karibu katika kipindi changu pendwa cha Nyau Kitchen, na kwa siku ya leo tutakwenda kupika biriani. Na of course nitakuwa na vitu vifuatavyo, na biriani yangu nitakwenda kuipika leo ni biriani ya kuku. Kama tunavyomwona kuku wangu hapa katika kichombo changu, na of course vitu ambavyo nitakwenda kuvitumia kwa siku ya leo, cha kwanza nitakwenda kutumia mchele wa basmati, na mimi kwa siku ya leo napika nusu tu, na nitakuwa na rangi tatu. Nitakuwa na hii orange ambayo mpauko, nitakuwa na orange iliyoiva pamoja na rangi nyekundu kama unavyoiona hapa. Kwa biriani yangu itakuwa ina rangi tatu. Lakini pia katika kwenda kuunga biriani yangu nitakwenda kutumia vitunguu, tutazidi kuona katika video zangu ninapopika. Lakini pia kwa kuwa napika biriani ya kuku nitakuwa na vitu vifuatavyo katika kuweza kuiunga kuku yangu. Cha kwanza nitatumia vitunguu swaumu, nitatumia nyanya ya packet, na nyanya hii inafanya mchuzi wangu uwe mzito zaidi. Lakini nitatumia nyanya za kawaida, nitatumia hoho, nitatumia pilipili, carrot pamoja na viazi ili mchuzi wangu uwe una rojo nzuri zaidi. Na baada hapo pia katika mchuzi wangu nitakwenda kutumia hii ni pilipili ya unga, of course ipo ndani, ni pilipili ya unga. Nitakwenda kuweka katika mchuzi yote hii kufanya mchuzi wangu uwe una ladha nzuri. Nitakwenda kutumia manjano, lakini pia nitakwenda kutumia bizari yangu. Hapa. Lakini maziwa haya, maziwa ya mgando, of course nitatumia Tanga Fresh, huwa yanasaidia kuilainisha kuku yangu, kwa sababu kuku yangu ninapokwenda kuipika sitoweza kuichemsha kwa sababu natumia kuku hawa wa kawaida broiler. Kwa hiyo nitaweka maziwa yangu na atafanya kuku huyu aweze kulainika, na baada ya hapo ni kwenda kumuunga moja kwa moja. Karibuni tuwe pamoja. Sasa nitakwenda kuiunga kuku yangu, na nimeshaweza kukata nyanya, hoho, karoti, vitunguu swaumu pamoja na pilipili. Mimi njia ambayo nitakwenda kutumia, nitakwenda kuviblend, lakini kwa wewe unaweza kutumia hata blender ya kawaida ulionayo hapo nyumbani. Ila mimi kwa siku ya leo nitablend. Na katika mchanganyiko wangu baada ya kuwa tayari, nitakwenda kuweka na ile tomato yangu ya packet kwa pamoja. Vyote nakwenda kuviblend kwa pamoja. Kama unakumbuka nilisema hii inapelekea mchuzi wangu uwe una rojo nzito. Kwa baada ya kuiweka, nitarudishia mchanganyiko wangu kuweza kublend. Sasa mchanganyiko wangu uko tayari, nitakwenda kutoa na kuweka katika sufuria yangu. Na baada ya hapo nitakwenda kumuunga kuku viungo. Mara baada ya kuweza kumuosha kuku wangu na kumkatakata vizuri kabisa, na kwenda kumuunga viungo. Na hatua ya kwanza nitakwenda kuweka kitunguu swaumu, nitachanganya vizuri ili kuku wangu aweze kuwa na ladha nzuri zaidi. Na unapoendelea kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na mara baada ya kuweka kitunguu swaumu, nitakwenda kuweka pilipili ya unga, nitakwenda kuweka manjano pamoja na bizari, vyote kwa pamoja. Natia katika kuku wangu na baadaye nitakoroga ili nyama yote iweze kuingia viungo vizuri kabisa. Nitakoroga, Nitakoroga vizuri, hakikisha kila kipande kimepata viungo vyote. Na mara baada ya kuchanganya vizuri, hatua ya mwisho nitakwenda kuweka maziwa ya mgando. Kama nilivyosema awali, kuku wangu kwa kuwa ni wa kisasa au broiler, sitakwenda kuchemsha, kwa hiyo nitakwenda kuweka mtindi wangu. Of course nitatumia tu mtindi wa kawaida Tanga Fresh ili nyama yangu iweze kuwa laini. Na nitaacha kwa dakika kadhaa mpaka pale nitakapoona kuku wangu angalau ameanza kuwa laini, na nitatoa pale ambapo mchuzi wangu utakuwa tayari umeiva. Na mchuzi wangu nimeshakwenda kuweka mafuta kama unavyoona hapo juu na chumvi. Kwa mafuta na chumvi itategemeana na kiasi ambacho wewe huwa unapendelea kutumia. Kwa hiyo nitakwenda kupika mchuzi wangu. Nitakwenda kuviandaa viazi vyangu na nitakwenda kutia rangi, na itategemeana utahitaji rangi gani, lakini kwa mimi siku ya leo nitakwenda kuweka hii rangi ya orange mpauko. Na baada ya kuvitia rangi nitakwenda kuvichanganya kawaida na mkono, ambao mwisho wa siku inakuja vikichanganyana na maji kama unavyoona appearance inakuja kama njano fulani, kama orange, kwa hiyo inakuwa kama mchanganyiko. Na hatua ya pili nitaweka chumvi kiasi ili viazi vyangu viweze kuwa na ladha. Pia nitachanganya na mkono tu kawaida. Na mara baada ya hapa nitakwenda kukaanga vitunguu vyangu pia na viazi kwa pamoja. Na baada ya viazi vyangu na vitunguu kuwa tayari, nitagawa vitunguu kiasi nitatumia katika biriani, lakini vingine nitatumia katika mchuzi wangu. Kwa viazi vikiwa tayari vyote kwa pamoja nitakwenda kuchanganya katika mchuzi wangu. Nilibandika mafuta yangu, na mara baada ya mafuta yangu kuweza kuchemka, nitakwenda kutia viazi. Yaani nitakwenda kuvikaanga. Sasa kama unavyoona viazi vyangu viko tayari. Sasa nitakwenda kukaanga vitunguu. Na kama nilivyosema mchuzi wangu utautenga, na nimeutenga mara baada ya dakika kadhaa kama unavyoona uko unaiva. Na hata rojo yake ni nzito. Kama mlivyoona niweza kuchanganya vitunguu hivi. Hatua ya pili nitakwenda kukaanga vitunguu vyangu kama unavyoona hapo katika sufuria yangu, na nitaviacha kwa dakika kadhaa. Vikianza kubadilika rangi kwa mbali, nitakwenda kupekua. Sasa mchuzi wangu uko tayari kama unavyouona na umekuwa ni mzito. Hatua ya kwanza nitakwenda kuweka viazi vyangu ambavyo nimeshaweza kuvikaanga. Nitakoroga na nitaweka pamoja na kuku. Kama ulivyomuona sasa hivi hata appearance yake ni tofauti na mara ya kwanza, tayari amesha lainika. Nitachanganya kwa pamoja katika mchuzi wangu na baadaye nitakoroga na nitasubiri kwa dakika kadhaa ili vyote viweze kuivia vizuri na kuchanganyika vizuri. Baada ya dakika kama 7 nakwenda kupindua mchuzi wangu, na kama unavyoona kwa sasa upo tayari, kwa sababu viazi vyangu pamoja na kuku yangu imeweza kuivia vizuri kabisa. Lakini pia mara baada ya mchuzi wangu kuweza kuiva, nilikwenda kukaanga vitunguu kama tulivyoona katika procedure iliyopita, na vimekuwa ni vya brown. Nitakwenda kuchanganya moja kwa moja, kwa sababu kama unavyokumbuka ninapounga mchuzi wangu hakuna step yoyote ambayo nimeweka vitunguu. Kwa hiyo nitakwenda kuweka vitunguu vyangu Na baada ya dakika kama moja mchuzi wangu utakuwa uko tayari. Kama tunavyoona rojo yangu iko tayari na of course ni nzuri sana, na kama unavyoona kuku wangu pamoja na viazi vyangu. Kwa rojo ni nzito sana. Karibu sana katika channel yangu ya Nyau Kitchen. Tuendelee kujifunza vitu mbalimbali. Na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sasa nakwenda kupika biriani, na hatua ya kwanza nitakwenda kuosha basmati yangu. Nitaosha, na mara baada ya kuosha nitakwenda kuchuja maji yangu. Lakini kwa kuwa mimi huwa napendelea sana usafi na vyakula viwe vizuri, nitakwenda kuosha kwa mara ya pili. Na mara baada ya kuweka maji yangu nitakwenda kuchuja pia. Na baada ya hapa nitakwenda kutenga basmati yangu. Mara baada ya maji yangu kuweza kuchemka, of course na maji yangu nilikwenda kutia mdalasini pamoja na iliki. Na hakikisha mdalasini wako uwe mzima, usio ulioswaga. Na baada ya hapo nitakwenda kudumbukiza basmati yangu katika maji yangu yaliyochemka. Na mara baada ya kuweza kudumbukiza, nitakwenda kukoroga na nitasubiri baada ya muda kadhaa maji yangu yakiwa yameshaanza kukaukia, then nitaendelea na step zingine. Mara baada ya basmati yangu kuweza kuchemka, hakikisha utaichemsha mpaka pale utakapoona basmati yako at least imeanza kuwa laini. Na baada ya hapo nitakwenda kuchuja maji. Nitachuja maji, na baada ya kuweza kuichuja maji vizuri, kisha unachuja maji yako vizuri. Nitakwenda kurudishia motoni na nitakwenda kupunguza moto wangu kiasi. Inabidi kuwe kuna moto wa kawaida tu ili basmati yangu isiweze kuungua. Na baada ya hapo nitakwenda kutia viungo vingine. Na mara baada ya kuchuja maji nitakwenda kupunguza moto. Moto wangu inabidi uwe kiasi tu ili isiweze kwenda kushika. Na baada ya hapo nitaweka mafuta kiasi. Na mara baada ya kuweka mafuta nitakwenda kukoroga ili mafuta yaweze kuchanganyika sehemu zote. Na mara baada ya kuweza kukoroga nitakwenda kutia rangi. Na kwa siku ya leo nitakwenda kutumia rangi tatu. Nitakwenda kutumia orange, nitakwenda kutumia njano pamoja na nyekundu. Nitanyunyizia vizuri na nitanyunyizia sehemu tofauti tofauti ili rangi zangu ziweze kuapia vizuri. Na baada ya kutia rangi zangu nitakwenda kuweka vitunguu vyangu kama unavyoviona, niliweza kuviroast hadi vikawa vya brown. Nitakwenda kuvisambaza pande zote. Nitakwenda kusambaza, na baada ya hapo nitafunika kwa muda fulani. Sasa biriani yetu ipo tayari kama unavyoweza kuiona, na rangi zangu zote zimeweza kukolea vizuri. Okay, ngoja sasa nitakwenda kuipakua na utakwenda kuiona jinsi gani inavyoweza kuonekana na kuku yake.
Sasa biriani yetu ipo tayari kama unavyoweza kuiona, nimeshaweza kwenda kuwekea na rojo ya kuku juu. Of course inaonekana ni amazing sana. Karibuni katika kipindi changu cha Nyau Kitchen. Unapoendelea kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwaherini.